Tumezunguka zaidi ya siku 5 katika wilaya hii kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kazi zimefanyika. Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufungua mikutano hii ya hadhara. Na watu wanahofia, wanasema bana, wapinzani wanaongea ongea sana watatuzidi. Hatuna haja ya kuhofu. Ndugu zangu, sisi tuna mtaji wa hoja. Tukija hapa kwenye kata ya Turwa, naambia Msukuma simama na document ya miradi. Anaongea miradi, anatirika miradi mpaka anakaa. Atakuja mpinzani atamwambia haya, na wewe tuonyeshe mradi wako. Maji haya hapa. Haya, nyinyi wana maendeleo, tuonyeshe na nyinyi tenki lenu la maji. Tukija tunaonyesha madarasa yetu 6 8 ya Ikoro Sekondari ya milioni 120. Haya bwana mkubwa wa maendeleo, tuonyeshe ya kwako. Haiwezekani mtu apike chakula wengine waje wale. Hiyo haiwezekani. Atakula Msukuma tu.
Amina.
Haiwezekani Kembaki aje afanye kazi atupe soko la kimkakati zaidi ya shilingi bilioni 9.6 na kwenda kuondoa hadhaa ya wafanyabiashara wote wa Tarime mjini na Tarime vijijini, aje mtu mwingine aseme Kembaki sio mbunge.
Amina. Amina.
Haiwezekani hapa tupate shule kule Nyasericho sekondari zaidi ya bilioni 1 high school, aje mwingine aseme Kembaki sio mbunge. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani Bukira sekondari milioni 470 shule imekamilika, aje mwingine aseme anataka ubunge. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani ndugu zangu, halmashauri yetu ya mji imepata majengo zaidi ya shilingi bilioni 3.1, aje mtu aseme Mama Samia sio rais. Hiyo haipo.
Amina.
Tuko imara. Miradi ni mingi, nikianza kuisema hapa tutakesha.
Anaitwa Margaret Mseti, mwenyekiti wa UWT kata ya Turwa. Na wengi walikuwa wanasema sio mwanasiasa, sio mwanasiasa. Nimeamini wewe ni mwanasiasa. Nimependa, nimekupenda sana. Nimefurahi sana. Wanasema kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Unaweza ukamwona mtu kiumri, lakini kumbe ana maneno makubwa na yenye busara. Nimefurahi sana na maongezi yako na msimamo wako. Iwapo kweli msimamo unaouongelea unayoyatoa kwenye kinywa chako yametoka katika roho yako, utaongoza vizuri jumuiya ya vijana. Na kupongeza kwamba umekuja kutembelea ndani ya kata ya Turwa mkiwa na katibu wako. Katibu wako yeye mara nyingi wanamuona kwenye jukwaa na maongezi yake. Nimeshamuelewa ni mwanasiasa mzoefu. Ninachokuomba, ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, fanya kweli. Ujue kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa, tutakaposhindwa serikali za mtaa kata zote, ukaja uchaguzi mkuu tukaanguka madiwani na wabunge, wenyekiti wako wa wilaya hauna maana. Utajivunia nini? Utasema wewe mwenyekiti wa wilaya kwa sifa ipi? Kama utakuwa unaongozwa kuanzia mtaa mpaka wilaya mpaka ubunge. Kwa hiyo natakiwa ili ukae uitwe mwenyekiti halisi, tuendelee kukusifu, ni pale utakaposhindisha kata zote.
Mheshimiwa Kembaki amewasalimia sana. Toka uratibu wa ziara hii umeanza, anaifahamu kama mwenye jimbo lake na ndo mfadhili mkuu ambaye amefadhili ziara hii toka imeanza mpaka kuisha, kwa sababu anapenda kuona vijana wakitengenezwa na vijana wakifikiwa na wilaya na kupewa elimu kwa ajili ya chama pia cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tuko kwenye ziara ya Mheshimiwa Mwenyekiti, yeye ndo msemaji mkuu kwenye ziara hii, lakini hatukosi cha kusema. Sema kwamba mambo mengi sana yamefanyika kutokana na Mheshimiwa Mbunge Kembaki ndani ya kata ya Turwa. Ukiangalia kuna miradi mingi mikubwa ambayo imefanyika hapa. Kihesabu kwa haraka haraka, nilikuwa naangalia hapa kwenye perfect nilionao miradi kama mine mikubwa. Lakini pia tuna mradi wa maji. Lakini pia juzi kuna madawati tumeleta hapa mfuko wa jimbo wa mbunge shuleni hapa. Watoto wenu walikuwa nakaa chini, kweli si kweli? Kwenye mawe, kweli si kweli? Mbunge alivyokuja hapa akaona hiyo adha, aliamua kumimina madawati kwenye kata hii kuliko kata zote. Mheshimiwa diwani ni shahidi.
Kwa hiyo madawati yamemwagika hapa ya kutosha, na haijaishia hapo tu, nataka niwahakikishie kwamba lengo la Mheshimiwa Kembaki ameapa, anasema kero ya madawati anataka iwe kikomo na iwe historia kwenye mji wa Tarime wote. Lakini pia niseme kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika mengi kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani. Mna mchapakazi sana ambaye ni diwani, lakini pia ambaye anajua kukaa karibu na ofisi ya mbunge. Kama kuna jambo anafika ofisini na tunakaa chini tunaliweka sawa na mambo yanaendelea. Turwa mnastahili pongezi. Mna mashule ya kutosha, shule mpya imejengwa, jitihada za mbunge, jitihada za diwani wenu. Lakini sasa hivi kuna habari njema, amegusia afya. Kuna zahanati mpya ambayo inaletwa Turwa hapa kwenye bajeti ambayo sasa inakuja. Jitihada za Mheshimiwa Kembaki, jitihada za Mheshimiwa diwani. Mimi niwaache tu niseme kwamba kwa sababu mimi sio msemaji wa ziara hii, lakini hiyo ni habari tu ndogo ndogo tu zinakuja. Mwenyekiti ataongelea na diwani ataongelea. Ila niwaombe tuendelee kushikamana, chama ni chetu, mbunge ni wetu, diwani ni wetu, na mimi bila wewe hakuna ushindi. Vijana wenzangu, tukishikamana, tukisimama, CCM Turwa itakuwa imara. Niombe kabisa kuonyesha ushirikiano wa kutosha ili tuweze kushinda. Niseme hivi, mnaelewa wenzetu wamefunguliwa, wameachiwa huru. Na mwakani tunaelekea kwenye chaguzi za mitaa. Hatutaki kupoteza mtaa hata mmoja ndani ya kata ya Turwa. Na watakaosababisha tusipoteze mtaa ni vijana wa Turwa, si watu wengine. Wale wanaosoma Biblia inasema vijana ndio wenye nguvu. Kwa hiyo tunahitaji kutumia nguvu kwa kile tunaleta ushindi ambao ni wa historia ambayo haijawahi kuonekana Turwa. Asanteni sana, Mungu awabariki, tuko pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana mheshimiwa.
Paulo Masele Mwanaholo. Mheshimiwa diwani anajiita yeye ni Msukuma. Mimi naitwa Mwita Mwirege. Naitwa Mwita Masele Mwirege. Tuna ziara ya kamati ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya. Dhumuni kubwa la ziara hii ni kuyaeleza mazuri yote yaliyotendeka katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaeleza misimamo ya viongozi wetu wanaosimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukianzia wenye viti wetu wa mitaa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais. Na ni kweli mnaupiga mwingi. Sisi sauti ya vijana tunatakiwa kuyasema yote haya bila kumung'unya maneno. Tumeamua kufanya ziara hii baada ya kuruhusiwa mikutano ya hadhara, tuwape majibu wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili waweze kuyaeleza mazuri yaliyotekelezwa. Haijapata kutokea, pesa nyingi zinaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kazi hii ni lazima tupaze sauti kuizungumzia.
Kata ya Turwa tumeupiga mwingi. Ndugu mgeni rasmi, miradi tuliyoipokea, tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge pamoja na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kazi kubwa iliyofanyika katika kata hii ya Turwa. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa vijana wa wilaya, kazi kubwa iliyofanyika hapa kwenye kata yangu katika shughuli za maendeleo, tumepata mradi mkubwa wa milioni 184 ujenzi wa wananchi kupata maji, ujenzi wa milioni 184, tenki limejengwa na wananchi wanapata maji, ujenzi umekamilika asilimia 89, kazi inaendelea. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata mradi mkubwa wa fedha za COVID. Tumepata milioni 100 pale ujenzi wa kata ya Turwa kukamilisha madarasa, ujenzi wa madarasa matano. Madarasa yamekamilika na watoto wanasoma. Ndugu mgeni rasmi, tumepata shule mpya Ikoro Secondary, tumepata milioni 200. Ujenzi umeshakamilika na vyoo wananchi wamejenga. Nashukuru sana wananchi pamoja na wenyeviti wa mitaa pamoja na ofisi ya mtendaji kwa ushirikiano mkubwa na halmashauri, bila kumsahau mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji kwa kazi kubwa tuliyoifanya katika eneo la Ikoro. Tumepata sekondari mpya inaitwa Ikoro. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa vijana, hatukuishia hapo. Tumepata vyoo hapa shule ya msingi Lebu milioni 40, vyoo vya kisasa vina mfumo wa maji. Lakini Buguti kuna vyoo vya kisasa milioni 11, mfumo wa maji.
Lakini tumepata vyoo pale milioni 12 na milioni 13 na laki 5 pale Buguti. Tuna miradi mingi sana kata ya Turwa. Lakini ndugu mgeni rasmi, tumepata stendi mpya ya kisasa maeneo ya soko la Lebu, imechochea katika shughuli za maendeleo. Lakini tuna soko la Machinga hapa kata ya Turwa kipindi hiki hiki cha Mheshimiwa Rais Mama Samia. Lakini pia tumepata barabara za kutosha. Ngunu barabara ukienda pale Buguti Kemakondoro, tumelima Gimenya kwenda Nyamasamole, tumelima barabara nyingine kutoka uwanja wa ndege kwenda Kiogoma mpaka Gimenya, tumelima barabara kutoka Lebu shuleni kiwango cha Molamu mpaka kule kwa Kyaro, tumelima barabara mpya kutoka kwa Zakaria kwenda mpaka Bomani, tumelima barabara mpya kutoka Lebu shuleni kwenda mpaka kwa Kyaro, barabara mpya na vivuko, ndugu mgeni rasmi. Lakini pia ukienda kule Mkuyuni tumeweka vivuko, tumeweka na barabara zimejengwa mitaro. Kwa hiyo TARURA wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia ndugu wageni rasmi mliokuja hapa, tuna jambo lingine tena, tumepata fedha sasa hivi kujenga madarasa 14 shule ya msingi mpya. Mama oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mbunge oye! Leo nimepata taarifa kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi, tumepata fedha, tunaenda kujenga shule ya msingi iliyokamilika. Katika halmashauri ya mji zimekuja shule mbili, sisi kata ya Turwa tumepata shule. Kwa hiyo ni jitihada za juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia, lakini pia pamoja na mbunge wetu Michael Kembaki, wanapambana kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni diwani na miaka 5 ijayo mimi ndio diwani wa kata ya Turwa kwa kazi kubwa na ushirikiano mkubwa.
Amina baba.
Lakini pia ndugu mgeni rasmi, mimi miradi yote ya kata ya Turwa naisimamia. Hakuna mradi ambao utakuwa ni kichefuchefu katika kata ya Turwa.
Amina.
Na fedha hizo zinazokuja kwenye kata yetu nitahakikisha nazisimamia. Lakini pia kuna majengo mawili tena yanaenda kujengwa hapo shule ya msingi Lebu ambayo fedha sasa hivi imeingia. Lakini pia kuna madarasa tena mawili pale Mtulu yanaenda kujengwa pale sasa hivi tena fedha imeingia. Hayo ni majengo mapya ambayo sasa hivi yanaanza, fedha zipo hapo napoongea, fedha zipo halmashauri, wakati wote kazi inaanza. Lakini pia walimu walikuwa na shida ya vyoo, wanaenda kujengewa vyoo walimu shule ya msingi Lebu pamoja na Mtulu. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inapambana kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inatendea wananchi haki. Lakini pia mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki, pamoja na madiwani wenzangu, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, bila kumsahau mkurugenzi wetu mchapakazi mpenda maendeleo, mama kama rais ambaye aliyoko Mama Samia, kuhakikisha kwamba kata ya Turwa. Ndugu mgeni rasmi, kata ya Turwa ina wanafunzi shule ya msingi 7,000. Shule 7,000, wanafunzi 7,000 wanatakiwa wawe na shule za msingi 11. Lakini kwa uwiano kila shule inatakiwa na wanafunzi 650, lakini wakielemewa sana wanafunzi 800. Lakini pia tuna upungufu wa shule, lakini sisi tunashukuru kwa kile tulichokipata, tutaenda kukifanyia kazi na tutakisimamia vizuri ili tuweze kutekeleza ilani.